Maneno kuwa mengi bana, dada yetu haolewi, dada yetu hakidisi na watu bana, anaachana nao si na nini, lakini mwisho wa siku Aziz Ki bana kafika viwango bana, dada yetu anaolewa bana. Kwanza taarifa hizi umezipokea vipi ndugu yangu?
Kwanza nimezipokea vizuri sana na moja kati ya watu ambao nimealikwa ni pia nimealikwa kwenye shughuli yao tarehe 15 ya mahali hiyo, kwenye kibao kata ile ya kupokea mahali.
Oh.
Unajua shughuli zetu za Kiswahili tena.
Utakuwepo.
Lakini bwana nimpongeze kwanza tuseme kumdhibiti mpaka mwanaume ameamua kwa hiari yake akuoe, basi ni kitu kikubwa sana. Kwa mimi nimpongeze na nimpongeze kwa dhati kabisa, amshikilie kwa sababu ni mchezaji, unajua zile, na wao wamependana, basi mwisho wa siku wanaolipanga Mwenyezi Mungu binadamu huwezi kulipangua.
Sherehe yenyewe sasa, mahali yenyewe inatajwa ni milioni ngapi imetoka?
Ni 30 30 thalatha na nyumba
30. Darasa. Na nyumba juu. Wote hivyo.
na sio nyumba Tabata, nyumba Bahari Beach huko.
Mama mkwe kapewa.
Nani
Mama mkwe. Mama Mobeto.
familia hiyo ni
Lakini mkakati. Mbona kama pesa nyingi sana?
pesa nyingi wapi? Wewe ndo kwako pesa nyingi. Ndio nakwambia tafuta hela. Tafuta hela.
Hela mboga kwa Azizi.
Mzigo umetoka milioni 30. Chuma kinajenga na nyumba huku kwa ajili ya sisi familia kuishi.
Kuishi.
Kwa sababu dada sana familia, ana watoto. Dada mashallah ni mlezi wa familia, ana watoto, ana mama, ana nani, ana nani. Kwa nyumba inajengwa ni Bahari Beach. Yaani unaiona bahari ile.
Beach. Mjengo huo hapo.
Ni karibu kabisa na kwa Mbosso hivi.
Jirani.
Majirani pale. Mazoezi yote tunafanya pale.
Basi tuombe itakuwaje siku hiyo?
Bwana hatari.
Noma kweli.
Hatari.
Bana, watu wanauliza bana, watadumu? Mbona ghafla ghafla sana hivi?
Hao.
Au mwanaume anasema ongeza kalazimishwa ama si, mbona imekuwa ghafla ghafla sana?
Hapana, hajalazimishwa. Azizi anampenda sana dada yetu, na hicho ndo ambacho niwaambie wanawake. Mwanaume sahihi anayekupenda atakuja tu kwenye maisha yako. Umeshanifahamu vizuri. Azizi anampenda sana dada. Na sisi wasichana wetu wa Kitanzania ni warembo, very beautiful. Ndio maana wanang'ang'ania.
Ni saa moto kusema kweli.
Hamisa wa moto. Sasa nakupa exclusive nyingine, Shemaloni yule. Shemaloni anakuja kuoa Sinza pale.
Fondo.
Kwangu hapa hapa.
Usiniambie.
Bwana we tema mate chini we.
Nani huyo?
We tulia.
Fondo.
Fondo Shemaloni anakuja kuoa ni kwangu hapa hapa.
Beki kisiki.
Wale sio wanatoka nani Afrika Magharibi? Afrika Magharibi hakuna matashtati vile watoto, tuna watoto wazuri hapa.
Bongo.
Hivi Hamisa unamwachaje wewe?
Ya, ngumu ile.
Si umeshanifahamu vizuri.
Ngumu.
Mwisho wa siku tuombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama wameamua kufunga ndoa, maana kila mtu ameridhia kwa upande wake na maisha mengine yaendelee kama kawaida. Naam.
Pengine watu wanajiuliza sasa ile distance ya kwao. Aziz Ki ni mcheza mpira, si ndio? Maisha yake tunafahamu mcheza mpira miaka mitano mingapi tayari kudumu ni kazi sana pia. Unaiona ndoa ikiendelea baada ya mchezaji pia kuhamia kule Western, kwa maana nyumbani kwao Burkina Faso,
Yaani kwamba anataka kurudi kule.
akirudi kwao.
Yaani changamoto ni kitu kimoja kwenye maisha ya mpira. Maisha ya mpira na hivyo, lakini sasa hivi mpira ni biashara. Ndio maana unaona Azizi analipwa pesa nyingi, ni mchezaji ambaye analipwa pesa nyingi kuliko wachezaji wengine wa kigeni kwa katika timu zote halisi Tanzania.
Ya kweli. Halisi ya Tanzania.
Ushanifahamu vizuri. Anaweza akafanya chochote, na hapa of course ana mtoto, ushanifahamu vizuri. Na ukiangalia katika umri wake Hamisa sasa hivi ana miaka 30 kwa mujibu wa Wikipedia ni kwamba amezaliwa mwaka 1994.
Ya, Wikipedia.
Umeshanifahamu vizuri.
Oh,
94. Google hiyo, mwandishi bwana. Umeshanifahamu vizuri.
Za ndani kabisa.
Mwaka 1994, maana yake sasa hizi na miaka 30.
30.
Aziz Ki kwa mujibu wa Wikipedia amezaliwa mwaka 1996.
Oh.
Kwa hiyo maana yake Hamisa amemzidi miaka miwili nani? Azizi.
Azizi.
Na kiumri umri wa Kiafrika pia, maana yake huo ni kwa wachezaji wa Kiafrika.
Wa kiuchezaji huko.
Elewa hapo.
Ya, kweli.
Umeshafahamu vizuri. Maana usije ukashangaa passport yangu imezoea 2001. Si umeelewa vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku akaja kamzidi, kwa hiyo bado ana umri mrefu wa kucheza mpira. Ni juhudi yake ya kucheza mpira na tayari jina ashalipata hapa Tanzania. Tuna watu wengi amekuja, watu wampata kama Chama, anamaliza mpira wake yuko hapa hapa Tanzania na hela bado anaipata nzuri kabisa.
Ya kweli. Ya Morrison pia.
Morrison anamaliza papa Morrison kwenda kwao mpaka kaiba gari huko Mbweni, si umeshanifahamu vizuri?
Kumbe.
Si umesikia ile, unajua ile. Kwa hiyo polisi wakamtafuta, maisha kafa maisha kama nani yakawa mwisho wa siku tukawa Tumenani sasa pati tumesha ndoa haya bwana. Sasa tuseme tu. Maana hata mimi nikifanya baya baya langu mtalisema tu, umeshanifahamu vizuri.
Kweli.
Kwa hiyo ana maisha mengi kwenye mpira, kwa hiyo tuendelee kumwombea, endelee kucheza vizuri, asaidie timu yake, basi ataendelea kudumu hapa hapa Tanzania.
Umezungumza pia Azizi ana mtoto. Kuhusu mama wa mtoto vipi yeye? Lili.
Shughuli ishaisha pale.
Eh?
Pale shughuli ishaisha.
Kweli?
Kwa yule mwigizaji yule V, shughuli ishaisha.
Vipi? Acha.
Ndo ajifunze sasa, dada zetu wajifunze kuzaa na mtu sio kuolewa.
Kuzaa na mtu?
Sio kuolewa.
Namwambiaje kwa kwenye kipindi hiki?
Yani kuna namna, kuna mwingine anakuambia bwana anajua labda akitegesha akipata mtoto ndio inakuwa njia rahisi ya kuingia kwenye ndoa, lakini hapana. Unaweza ukadumu na mwanaume miaka 10 akaja akamuoa mwanamke ambaye amekutana ndani ya wiki 2. Kwa ni kitu cha kawaida. Kwa ametokea Hamisa na Azizi wamependana. Basi that's a life. Nimwambie tu dada yangu, kikubwa ni vizuri mtoto ana utege kama baba, unajua.
Shughuli imeisha.
Yeah, kwa afanana, usimuone utege ule mashuti.
Anafanana naye kweli eh? Ushakutana naye mtoto?
Nani? Tayari.
Mle mle.
Mule mule kama kawaida.
Timu taifa tumtegemee.
Tumtegemee.
Samatta mwingine
Sasa ni kitu kizuri kabisa, umeona hapo. Na tena tunataka tumwambie hapa akishaoa hapa Azizi, tumwambie sasa dada amshawishi pia Aziz Ki naye abadilishe aje kutusaidia Afcon hapa.
vipaji. Cheze namba 10 ile.
Hapa Faisali, hapa Azizi. Wewe bwana wewe inakuwa hatari.
Atachimbuka.
Hapa tachimbuka. Huku shabiki Babu Idi. Hatari, maisha yanaendelea.
Makelele kama yote. Vipi
Mimi nimeshughulika kwenye ujenzi, kwenye nini, unajua sio?
au ulikuwa unaona eh?
Jirani tena.
Basi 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 bana, basi. Pole ndugu yangu.
Bwana wewe, nani bwana, sikia raha. Nasikia raha.
Dada yetu bana.
Sasa dada zetu ndio wajitoe kimasomaso, ndio haya mambo tunafanya tunayataka.
Ya kweli, kweli.
Mwezi mtukufu unakuja huu.
Watu wamalize mapema.
Watu wamalize mapema.
Lakini hapo hapo kwenye kumaliza, ameanza wiki hii hapa bwana. Ndoa ya kwanza kabisa. Natajwa ziko 4 sijui na Priscilla pale vitu watu wachache tu kidogo, watu nini. Umeonaje kwanza shughuli yenyewe?
Shughuli imefanyika vizuri, lakini ameifanya kwa ukubwa, lakini nafikiri ilikuwa na haraka. Labda tusubirie zile 4 ambazo zingine zinafanya nini?
Kuja.
Zinafuata. Manake ni maulidi ya kawaida, lakini imetikisa nchi, lakini haikuwa vile katika, labda tusubirie.
Nigeria.
Manake sasa hapa ndo Nigeria wanaenda kutufundisha sasa namna watu wanavyojua kufanya nini, kusherehekea. Umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo tusikilizie, mimi najua kule itakuwa balaa zito sana.
Kwamba kwa sababu alialika watu wachache ndio maana unaona kama ilikuwa sawa.
Yeye haikuwa nani hivyo.
Sasa ndio classic.
Yani classic vipi kama watu hawajatoa michango? Acha tu watu mambo kuja.
Bongo Trendy TV.